Hello, mambo vipi mtazamaji wa channel ya Bio Media? Karibu sana mwanafamilia popote pale ambako unaendelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa. Karibu katika kuangazia zile habari za moto sana ambazo zimeweza kumake headline, si ndio? Official Rose D katika kukuhabarisha leo nimejikusanya ambako niko na story ya Diamond Platnumz. Yeye ameomba radhi baada ya mashabiki kumuita mtoto wa single mother amerithi akili za mama yake. Da, mambo ya moto sana mtazamaji, si ndio? Karibu kama huja subscribe, karibu kwa ajili ya kusubscribe na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Sasa hii ni baada ya maneno kuwa mengi kwa kweli mitandaoni kufuatia kauli za Diamond Platnumz kuwatukana mashabiki kwa kuwaambia kwamba wafanye kazi, waache kulaumu uongozi bara. Mashabiki walimaindi sana, kila mtu ameongea lake, watu wameibuka mitandaoni wakiweka mijadala kuhusiana na ile ambalo Diamond ameweza kuliongea. Unajua Diamond aliongeza mambo mengi sana mitandaoni kwa kusema kuwa mafanikio hayaji kwa kufanya kazi tu. Unaweza ukafanya kazi na bado usiwe na mafanikio. Unachotakiwa ni kufanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pale tu ambako atakuwa amekufikisha. Sio kutukana watu mitandaoni kwa sababu tu wewe umeweza kufanikiwa ama umeweza kupata kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Yamekuwa ni maneno ya mashabiki wengi sana katika mitandao ya kijamii wakizungumza kuhusiana na hili ambalo limekuwa ni mega headline katika mitandao ya kijamii kwa ajili tu ya kile ambacho Diamond aliweza kukizungumza. Sasa utakumbuka katika kusema hayo, Diamond alionekana kama vile anatumiwa na chama kwa ajili ya kutukana watu na mambo kama hayo. Anaona kama si haki yao ni ya kidemokrasia kulalamika endapo tu kama uongozi haufuati kile ambacho watu wanataka kwa maslahi ya taifa. Mashabiki nao wameweza kujibu mashambulizi sasa kwa Diamond Platnumz kwa kusema kuwa Diamond sio kumlaumu sana kwa vile ni mtoto ambaye kalelewa pengine na mama yake peke yake muda mrefu na alikimbiwa na baba yake. Mara nyingi unaambiwa watoto ambao huwa wanalelewa na mtu mmoja hasa hasa wa kiume huwa wanarithi akili za yule mtu ambaye amewalea na tabia. So kwa vile amelelewa na mama, atakuwa amerithi tabia za mama yake. Kwa hiyo Diamond amerithi akili za mama Dangote. Wapo mashabiki ambao wamemblock, wako ambao wamemunfollow upande wa Instagram kwa matusi ambayo ameyaongea kisa tu kumtetea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanadada Menge pia alitia neno katika hili kwa kusema kuwa Diamond kikweli na wenzie ambaye alikuwa ni bwana mkubwa Jux Marioo na Ommy Dimpoz ambao walikuwa pamoja siku hiyo wakati wanaongea hayo maneno, anasema wote ni wavuta bangi tu. So mara baada ya kuvuta ni kuvuta mitandaoni kuonekana baina ya Diamond na mashabiki zake toka siku ya juzi, jana, leo. Tunaona bwana mkubwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameamua kunyanyua mikono juu na kuomba radhi kutokana na kile ambacho alikizungumza. Basi ikabidi atoe ufafanuzi kwa nini aliongea pengine kauli kama zile. Wacha nikusogezee ama kukusomea alichoandika bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa faida yako mfuatiliaji wa chaneli ya Bio Media, ili basi uweze kufahamu. Anaandika Diamond: ndugu zangu, mashabiki zangu, mmekuwa mkinitukana sana kutokana na ile video ambayo niliongea kuhusu watu wamfanye kazi, msingizwa mkenge na watu wachache ambao wapo kwa lengo la manufaa yao binafsi. Kauli ile yenye lugha mbaya ilitokana na jazba nilizokuwa nazo, kwa sababu kumekuwa na watu wachache wanaotaka kuharibu amani yetu ya nchi wakati wao wanaishi nje ya nchi. Kama wangekuwa na uchungu na nchi, kwa nini wasingekuja Bongo wapambanie nchi yao? Wanawaingiza mkenge nyie ili mpate matatizo na familia zenu. Wao na familia zao wapo huko nje wanaenjoy. Mimi sio mtu wa siasa, lakini nalipenda sana taifa langu la Tanzania. Najua likichafuka hata amani haitakuwepo tena, na mziki ninaofanya hamtausikia tena, maana sehemu iliyokuwa haina amani haina maendeleo. Kwa hiyo nimeongea kwa jazba kutokana na watu wachache ambao wana mpango mbaya na taifa letu, wanataka kutuvurugia amani yetu na nchi yetu. Tusiwasikilize jamani. Alimaliza kwa kuandika hivyo Diamond Platnumz na kuomba radhi kwa mashabiki zake na wale ambao si mashabiki zake lakini walichukizwa na kauli ambazo alizungumza. Ebana, tumeambiwa kumbe ilikuwa ni jazba tu. Kauli yake mbaya aliongea siku ya juzi, utakumbuka, akiwa na wenzake ambao ni Ommy Dimpoz, Jux pamoja na Marioo. So tumekumbushwa kwamba ni jazba tu lakini hana nia mbaya. Nini maoni yako juu ya hili mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media? Tuandikie kwenye comment section alafu tutapita nayo next video. Mimi naamini Umeweza kuenjoy mpaka hapa ambako tulifikia siku hii ya leo. Salia nasi kwa kupata update mbalimbali, kwa sababu story ndo kwanza za moto mjini, unaambiwa hapa poi hapa boy, mambo yanazidi kupamba moto. Diamond akiweza kumake headline na kuzungumziwa sana katika mitandao na majukwaa mbalimbali, si ndio? Una maoni gani? Umeweza kuelewa hile kwamba ilikuwa na jazba ama umeelewa vipi? Endelea kuandika hapo maoni yako and then tupita nayo. Endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itapendeza.